Mpaka ndoa. Na leo nipo na mwalimu kama ilivyo ada, Mwalimu Emmanuel Sai. Katika kipindi kilichopita mwalimu alitufundisha kuhusu sifa ama kwa nini uwe na sifa za kuchagua mwenzi sahihi, si ndio mwalimu? Na leo tunaenda kuangalia zile sifa zenyewe, sifa za mwenzi sahihi.
Yeah.
Bila shaka unapoenda kununua kitu lazima ujue kwa nini unakinunua. Mimi kama mwandishi ninapoenda kununua kompyuta kwa ajili ya kazi, lazima nijue ninanunua kompyuta ya kazi gani, kwa nini ninunue toleo hilo la kompyuta, habari gani katika mahusiano.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Kwa hiyo nikusihi tu kama bado huja subscribe katika YouTube channel yetu hii ya EMMAGRETH, hebu bonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kila video inayotoka, kwa sababu yapo mengi na mengi na mengi zaidi mazuri yanakuja katika channel yetu hii. Mwalimu, karibu katika kipindi chetu hiki cha leo.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndio.
Yeah.
Mwenzi sahihi. Kwanza tunapozungumzia neno mwenzi, kuna watu hawaelewi mwenzi ni mchumba, ni mpenzi, ni mke. Mwenzi ni nani?
Mwenzi katika muktadha huu, mwenzi anakuwa ni aidha mpenzi, mchumba, mume au mke. Haya maneno yote yanabebwa kwa neno mwenzi, mwenzako wa maisha.
Asante. Kipindi kilichopita ulitugusia kwamba kwa nini uwe na vigezo au umuhimu wa kuwa na vigezo.
Yes. Umuhimu wa kujua vigezo sahihi kabla ya kuoa au kuolewa.
Unaweza kutupitisha kidogo kwenye pointi angalau moja ama mbili ili tuangalie hizi sifa sahihi za huyu mwenzi wa maisha katika safari ya maisha ya ndoa.
Sawa sawa. Kwenye mada iliyopita tulizungumza kwamba umuhimu wa kujua sifa za mwenzi sahihi kabla ya kuoa au kuolewa. Kuna umuhimu gani? Moja ya umuhimu ambao tuliona, inakuondolea uwezekano wa kupata mtu asiye sahihi. Na baada ya kuwa tumezungumza pointi hiyo, tukawa tumezungumza kwamba pia itakusaidia kuamsha maono yako, imani yako pamoja na malengo yako, kwa sababu tu umepata mtu aliye sahihi.
Naam, asante. Kwenye moja ya mafundisho ambayo umekuwa ukiyatoa, kuna baadhi ya takwimu ulizizungumzia.
Naam.
Maana tulisema moja ya tatizo unaloweza kukumbana nalo kama ukiwa na mtu asiye sahihi ni talaka, na takwimu zinaonyesha kuna baadhi ya mikoa hapa nchini inaongoza kwa talaka.
Yes. Yeah. Yes.
Je, katika mikoa ile ambayo inaongoza kwa talaka, je, mtu asioe ama kuolewa na watu wa ukanda huo?
Hapana. Ile mikoa kitakwimu inatuonyesha kwamba imekuwa na wimbi kubwa sana la talaka. Tunapozungumzia kama ukanda wa Zanzibar, ukanda wa Mtwara na Lindi na almost mikoa ya Pwani, kwa sababu hata Dar es Salaam mwaka 2023 imeripoti kuwa na takribani talaka 300 kila mwezi. Na 300 kila mwezi.
Talaka 300 kila mwezi.
Sio kila mwaka, kila mwezi.
Kila mwezi. Ina maana kila mwezi 300 mara 12 unapata idadi ya
Yes. Umeona jinsi mambo yanavyozidi kuwa uozo. Lakini haina maana kwamba usioe kwenye mikoa hiyo. Unaweza ukawa sasa hivi ulipo una mwenzi kutoka Zanzibar, kutoka Lindi, Mtwara, au unaishi kwenye hiyo mikoa, au wewe ni mzao wa hiyo mikoa. Haimaanishi hivyo. Sasa lengo ni nini? Licha ya kwamba kuna wimbi kubwa sana la talaka, tunaenda kwa mtu mmoja mmoja sasa katika kuzipata zile sifa au vigezo sahihi za mwenzi aliye bora. Haijalishi anaishi wapi, haijalishi mkoa, haijalishi kabila. Tunaenda sasa individual, tuachane na data za jumla, sababu wapo watu pale Mtwara, Lindi au Dar es Salaam wanakaa na wenzi wao vizuri na wanaishi maisha mazuri tu ya ndoa matamu, na wako kwenye hiyo mikoa. Kwa hiyo kusema hivyo haimaanishi kwamba usioe huko au usiolewe huko.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia EMMAGRETH Media, unaweza ukawa na mwenzi wako katika mikoa hiyo inafahamika sana kama mikoa ya kusini, endapo tu akawa ni mwenzi aliye sahihi kwa upande wako. Kumbuka kitu kinaweza kikawa sahihi kwako lakini kisiwe sahihi kwangu. Zingatia hilo, mwalimu ameliweka sawa. Na sasa hebu tuende katika mada ya leo, sifa za mwenzi sahihi katika maisha haya ya kimahusiano, uchumba mpaka ndoa. Ni zipi hizo sifa sahihi?
Kwanza niseme kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ukawa na ndoa imara ya kudumu yenye amani. Unaweza ukawa na ndoa ya ndoto zako kwa sharti moja tu, ukumbuke kuwa ndoa sio ahadi wala sio ahadi wala sio kwamba Mungu alituahidi sisi kuwa na ndoa, ila alituahidi, alichosema ni kwamba kuna wakati itafika tutaoa au utaolewa au wataolewa kwa upande wa wanawake. Sasa ndoa yenyewe ni agano, na agano lolote lina masharti, na masharti sasa ya kufanikiwa katika ndoa ni kupata mwenzi aliye sahihi kwa vigezo ambavyo, moja ya kigezo ambacho nakwenda kukisema sasa hivi ni mwenzi aliye sahihi sio ombi, ni lazima awe mcha Mungu. Tukizungumza kwenye habari ya ucha Mungu, wengi tunakimbilia kwenye labda udini, lakini kimsingi kumcha Mungu ni wewe mwenyewe binafsi kuwa na hofu ya Mungu ndani. Huko ndo kumcha Mungu. Unaweza ukawa unaenda kanisani kila siku au unaenda misikitini kila siku, lakini haumchi Mungu. Kuna uwezekano kuna mtu ambaye yuko tu nyumbani, haendi kusali, haendi kufanyaje, lakini anamcha Mungu.
Kumcha Mungu sasa kukoje? Kidogo japo hatupo sana kwenye masuala ya dini, lakini tunaangalia sifa za mwenzi sahihi.
Okay.
Kumcha Mungu kukoje? Hebu jaribu kidogo ili kuna mtu afahamu ni msamiati tata kwake kumcha Mungu.
Okay. Yeah. Yeah, ni sahihi kabisa. Kumcha Mungu maana yake ni kutii maagizo yake. Yaani kwa mfano mwepesi tuseme, unafahamu baba anapokuwa ndani, yaani baba anapokuwepo nyumbani, kama nyinyi ni watoto, hata kama baba hayupo, mlivyo pale tu nyumbani, mnajua baba yupo, hata kama ametoka kaenda zake kazini, lakini kila mnayoyafanya pale, mindset kichwani mna fikra kwamba baba yupo. Kwa tukitenda vibaya, baba yupo; tukitenda vizuri, mnajua baba yupo. Kwa mtu anapaswa kumheshimu, kumtii Mungu kama ambavyo mtoto anautambua uwepo wa baba akiwa nyumbani, anavyomtii baba hata kama baba hayupo, hata baba haonekani, hata kama baba kasafiri, anajua baba yupo.
Aha, kumbe tunapozungumzia kumcha Mungu ni kutambua uwepo wake, ni kutambua uwepo wake, si ndio?
Yes. Mm-hmm. Na kutii.
Kwa sababu sasa tukija kwenye swala la kutii ni hatua ya pili.
Mm-hmm.
Leo ukishatambua uwepo wake, kwa sababu ukisema kwenye kutii 100% kuna ambao pia huwa wanakengeuka kidogo, wanakosea, wanaanguka, lakini wanarudi, lakini wanatambua uwepo kwamba siwezi nikafanya hichi kwa sababu ya hiki.
Yes. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yeah.
Lakini kuna watu ambao bado masuala ya kiimani hawajui.
Mm.
Kuna watu hawajui kama kuna Mungu.
Mm-hmm. Yes.
Kuna watu wana miungu yao, wanaabudu kwenye mawe, kwenye miti, kwenye mito, wana miungu yao kama ni nini.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Habari gani kwa watu kama hao? Je, waweke imani zao katika hiyo hicho wanachokiamini au inakaje hiyo?
Aha, sasa hiyo binafsi ningesema kwamba si kwamba wale watu sio sahihi. Tukumbuke kwamba wakati Mungu anatoa maelekezo juu ya wana wa Israeli kwamba anawapa maelekezo watu gani wasiingie nao kwenye mahusiano na watu gani waingie nao kwenye mahusiano. Kuna mataifa aliwakataza msiingie kwenye mahusiano na watu wa aina hii, ambao moja ya taifa hilo ni taifa la Amalek. Akamwambia msiingie kwenye mahusiano na taifa hili, kwa sababu mkiingia nao, mkiwaoa watu, mkiolewa nao, watawageuza mioyo yenu, mtaanza kuabudu miungu mingine. Sasa ile ni kwamba wale watu si kwamba sio sahihi, lakini sio sahihi kwa Israel. Kwa mtu anaweza akawa si sahihi kwako, lakini kwa mtu mwingine ni sahihi. Kwa inategemeana na umeweka vigezo gani sahihi. Kwa mfano, mtu anaweza akawa hana kabisa imani juu ya masuala ya Mungu, ila wewe una imani juu ya masuala ya Mungu. Kwa atakuwa mtu sahihi kwako? Ya, unakuta si sahihi, lakini akienda kwa mtu mwingine anaweza kuwa mtu sahihi, hasa kwa mwenzake ambaye pia hana imani za kimungu. Kwa inategemeana na mtu na mtu. Ndio maana hizi sifa ni individual sana, yani ni za mtu binafsi, lakini na kuongoza katika kutambua usahihi, sifa gani sahihi wewe kama
Asante, nina imani ya kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji ameweza kukupata barabara kabisa. Hebu tupite katika sifa nyingine. Ni sifa gani nyingine ya kuweza kutambua kwamba huyu mtu ndiye ama siye?
Sifa nyingine kwa mfano, kwa upande wa mwanaume, namzungumzia mwanaume ambaye ni sahihi kwa ajili ya mwanamke fulani, yani mwanaume ana uwezo wa kuwa mume, ni mwanaume ambaye ana uelekeo wa maisha na ana maono. Huyu atakuwa ni mwanaume sahihi.
Na tunapozungumzia Maono na mwelekeo wa maisha, hivi vitu vina utofauti?
Maono na mwelekeo wa maisha havina utofauti sana, lakini utofauti ni mdogo. Uelekeo wa maisha, tukisema tuanzie maono. Maono tunasema ni lile kusudi la Mungu ambalo kaliweka ndani yako. Kila mtu tangu amezaliwa anajulikana na Mungu anatakiwa kufanya nini duniani. Usipojua kusudi hilo, mara nyingi unaishia kupotea, utafanya vitu ambavyo hata hukutakiwa kuvifanya na mwendo wako utakuwa mrefu sana. Sasa tukisema uelekeo wa maisha ni kujua dira ya wewe unaelekea wapi, ni kujua kwamba au kuweka malengo ya kwako. Hiki kitu tunakiita ndoto. Ndoto ni kile unachotamani kukifanya wewe, ingawa kinaweza kikatofautiana na kusudi la Mungu, lakini angalau una uelekeo wa nini unataka kufanya. Kwa mwanaume ambaye ana maono, ameshayajua maono yake, kusudi lake ambalo anatakiwa kufanya hapo. Kwa mfano kama wewe hapa unajua kutoka ndani ya moyo wako kwamba unatakiwa kufanya nini katika maisha. Wewe ni mwanaume ambaye tayari una maono na uelekeo wako wa maisha unaujua.
Na umefahamuje ndugu mwalimu? Yumkini tupo tu hapa, nipo tu nikuulize maswali tumalize niende.
Hapana, unajua passion ya mtu inaonekana kwa macho.
Ni sifa gani nyingine sasa kwa mwanaume? Kwa sababu katika mada yetu ya leo tutajikita hasa kwa jinsia ya yani wanaume, na tafahamu kwa kina haswa ni sifa gani sasa utaweza kutambua huyu mwanaume. Wewe binti unayesikiliza utaweza kufahamu kabisa huyu kijana au mwanaume akiwa na sifa hizi, hapa nimepata mume, baba la baba ambaye kwa kweli nitajivunia kuwa naye. Unajua akina dada wanapenda sana wakiwa na mtu, wanapenda wewe na mtu ambaye anajivunia, anaweza siku hizi kuna mitandao ya kijamii, status, TikTok, anapost my sweetheart, my baby.
Yeah.
Sasa huyo anayepostiwa.
Yeah. Kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona kwa mwanaume ni uwezo wake wa kuwajibika katika maisha. Uwezo wake wa kuwajibika katika maisha hii sasa ina uwanda mpana, lakini nitazungumza kwa namna ambayo unaweza ukaelewa kwa urahisi sana. Katika kuwajibika katika maisha ni kwamba tunajua mwanamke anapokuja kwenye mahusiano, anapoingia kwenye mahusiano na labda kwenye ndoa, mahusiano yote yale na mwanaume, kuna mahitaji anakuja nayo ambayo asingeweza kujitimizia mwenyewe. Hata kama angeweza kujitimizia mwenyewe, lakini nafikia wakati sasa anatakiwa atokee mtu mwingine ambaye atasafiri naye, na huyu mtu ndo atabeba hayo majukumu. Ipo hiyo, upo huo wakati. Sasa tunatazama juu ya uwezo wake wa kuwajibika katika utoaji. Mwanaume anatakiwa kuwa na sifa ya uongozi, sifa ya ukuu ndani ya nyumba. Huyu ndo mkuu na kiongozi. Lakini kiongozi yoyote anapaswa kuwa mtumishi, anatakiwa kutumika kwa lugha nyingine. Sasa katika utoaji wake atakiwa atoe vitu vingi, atakiwa atoe muda wake, atakiwa atoe fedha zake, atoe nguvu zake. Lengo ni kwamba kwa ajili ya kutimiza yale mahitaji ambayo mtu anayekuja kukaa naye, namzungumzia mwanamke, atakuja apate vizuri. Kwa kama ni kuhusu mavazi, kuhusu chakula, kuhusu malazi ya kulala, kuhusu changamoto zingine mbalimbali zinazohitaji fedha, huyu anatakiwa kuwa na sense ya uwajibikaji, atakiwa na ile hisia ya kuweza kuwajibika.
Naam, asante.
Huu ni wimbo wa kwanza.
Tumepitia pointi kadha wa kadha hapo, lakini natamani tujikite kidogo kwa sababu imeonekana imekuwa ni changamoto kwa wengi kwenye swala la utoaji.
Yes.
Moja ya changamoto ambayo wengi wamekuwa wakipitia, hasa kwa mabinti wengine wamekuwa wakilalamika sana kwamba huyu mwanaume niliye naye hanipi muda wake.
Yeah. Sawa.
Kipi haswa huwa kinasababisha au nini hasa ambacho huwa kinatukumba sisi, kwa nini hatutoi muda? Yani kwa nini inakuwa hivyo na nini kifanyike?
Okay. Sawa. Hapa ndugu mwandishi unanifanya niende kwa kina zaidi. Kinachotufanya zaidi kwenye issue labda ya utoaji inakuwa changamoto, labda kutoa muda, kutoa fedha, ni kulingana na kwamba jinsia ya kiume kuna vitu ambavyo imeundwa hivyo, yani ni jinsi ambavyo ilivyo. Na katika jinsi ambavyo ilivyo, maana yake ni kwamba tunatofautiana na wenzetu. Sisi vipaumbele vyetu hasa huwa ni kazi, mafanikio, nguvu, ufanisi. Kazi, Mafanikio, nguvu, ufanisi. Kwa hiyo kila anachokifanya mwanaume kinaakisi haya mambo manne, kinaakisi haya mambo manne. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukajikuta mwanaume ana mahusiano, ana ndoa, ana mchumba, lakini akipigiwa simu mchumba anataka wawasiliane au mke anataka wawasiliane, anasema niko busy na kazi. Alikuwa anahitaji kutoa, yani mchumba anataka apewe kitu, anaweza apewe fedha kwa ajili ya chakula, kununua hiki au kufanya hiki. Kwa sababu ya mafanikio yamekuwa changamoto, au labda kwenye eneo la uchumi, au hajapata mafanikio anayoyataka mwanaume, anakuwa anajitetea sana kwa sababu ya anajidefend tunasema, kwa sababu ya mafanikio haya bado hayajafikia kama anavyotaka, na mambo mengine sasa kama nguvu na ufanisi nilivyosema kwamba ufanisi wako unakuwa hautoshi.
Yeah, tulikuwa tumejikita kwenye swala la muda.
Mhm. Mhm.
Swala la muda limekuwa ni changamoto. Kwa mfano, mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ikipigwa simu nyumbani
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
kwa mume na mke, simu ya kwanza kapigiwa mwanaume kwamba mama anaumwa
Yes. Mhm. Mhm. Yes.
na amelazwa
Mhm.
hospitalini, ile simu ikakatwa.
Yeah.
Cha kwanza mwanaume atakachokifanya ataangalia na shilingi ngapi mfukoni, atume kwanza, atume kwanza.
Mhm. Mhm. Sahihi kabisa. Okay. Ehe.
Ila ile simu ikapigwa kwa mwanamke, cha kwanza atakachokifanya ni kuomba nauli aende.
Mhm. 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 Sawa.
Sijui kama hiyo point iko sahihi, na tunaangalia swala la muda sasa, kwamba mwanaume yeye kwenye swala la kutoa hana shida, lakini tunapokuja kwenye swala la muda, muda wake anaotoa vipi, aidha ni kwa mke wake.
Mhm. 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 La muda. Mhm.
Hii nimetolea mfano tu kwa ishu ya wazazi au hata kwa ndugu wa karibu.
Mhm. Mhm. Yes.
Mwanaume akipigiwa simu kwenye swala la changamoto yuko faster sana kutoa hela, kwani tume shilingi ngapi hapo itasaidia.
Mhm. Mm. Yes. Mhm.
Lakini mwanamke afike kwanza, akishafika ndo atajua kipi kifanyike, ndio.
Mm. Ndo utajua ni sawa sawa. Mm.
Sasa likewise kwenye masuala ya ndoa, mwanamke unaweza ukampigia simu, let's say baba, kuna changamoto fulani hapa nyumbani, sawa, au akakupigia simu wife ukashindwa kupokea, lakini wakati huo huo wife akapiga akatuma meseji kwamba tumeishiwa unga na 1 2 3.
Mm. Mm. Mhm. Yes. Mhm.
Kwa kuwa una hela kwenye simu ukatransfer hela tu ukatuma ukasolve tatizo moja kwa moja.
Mhm. Ah, moja kwa moja bila hata kuzungumza
Lakini sasa pale umeshindwa kukidhi haja yake ya nini, ya muda, kwamba ameona humpi muda.
ya muda. Mhm. Mhm.
Sasa ni kipi kifanyike ili changamoto kama hizi zisiwakumbe ndugu zetu akina dada pamoja na wanawake ambao wapo kwenye mahusiano?
Mhm. Aha. Kitu kinachotakiwa kufanyika moja kwa moja ni kwamba mwanaume anatakiwa kujua, anatakiwa kuelewa na kufahamu kwamba mwanamke yeyote, awe mama, awe dada, awe mchumba, awe mke, anahitaji muda wako, na hasa katika mawasiliano. Anatakiwa kujua hilo, na kisha anatakiwa kujua hilo, kinachofuata ni kutekeleza moja kwa moja, kwa sababu mwanamke yeyote yule, mawasiliano ni haja yake, ni hitaji lake, kwa sababu wanawake wote wanathamini sana mahusiano, na hakuna mahusiano kama hakuna mawasiliano. Maana mwanamke anaweza akakupigia simu akakwambia nilikuwa nakupa hai. Ni ngumu kwa sisi wanaume nikupigie simu afu nikwambie nilikuwa nakupa hai kwa kujulia hali, au nikuulize ise unaendeleaje, umekula mchana? Inawezekana, lakini mwanamke anafanya kwa sababu ni hitaji lao katika kudumisha mahusiano, kwa sababu ni kipengele chako. Sasa imagine wewe ndio unayehusiana naye, lazima atakupigia sana simu. Mwanaume pia sahihi ni mwanaume mwenye uwezo wa kudhibiti hisia zake. Kila mwanadamu ana hisia, zinakuwa za furaha, zinakuwa za hasira, zinakuwa za huzuni, ziko za aina nyingi. Sasa uwezo wa kudhibiti hisia inaweza ikaamua utimamu, wa mahusiano. Kwa sababu gani? Ni kwamba ukiwa na hasira sana na ukashindwa kudhibiti, nini kitatokea?
Ni kipigo. Ni kipigo yani.
Umekaa na mchumba, mke, halafu akakuudhi, kwa sababu kupishana kwezi lazima kuje tu mmeudhiana kwenye moja na mbili, halafu ukapata hasira, ukapata jazba, ukashindwa kudhibiti ile hasira, kinachotokea unaweza ukafanya kitu chochote kibaya.
Ndio maana hata maandiko ya vitabu vya dini yanasema hivi, iweni na hasira ila msitende dhambi. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa na hasira, kwa sababu Mungu alituwekea hasira akiwa anajua ina kazi fulani kwa ajili ya ulinzi. Huwezi ukawa mlinzi na huna hasira. Kwa hiyo hasira tulipewa kwa ajili ya protective means. Ndio maana mwanaume yote ni aggressive. Ana miaka miwili mitatu, minne mitano, unamkuta anacheza magame ya ngumi. Hajawa hata mkubwa. Protection means ndo hasira, ila zisizidi, zikizidi zinaleta madhara. Unaweza ukapiga. Sasa ukimpiga ukamwambia maneno makali mabaya ya hasira. John Gottman yeye alisema kwamba kadiri ya utafiti wake anaweza akakutabiria kuachana ndani ya dakika 5, hasa akikuona jinsi unavyosolve mgogoro. Akiona tu umeanza kwa hasira, anajua hamfiki mbali, hata kama sio leo, ni swala la muda. Kwa ndio maana mwanaume sahihi anatakiwa kuwa mwanaume ambaye anaweza kujidhibiti hisia zake. Hapo unaiweza.
Lakini kuna vitu mwalimu ambavyo ni ngumu kidogo kuvihendo.
Yes, kama
Siku moja nazungumza na rafiki yangu akiwa na mwenzi wake.
Yes.
Aligundua kwamba kuna mtu
Yeah.
anawasiliana naye na aliwahi kumuuliza juu ya huyo mtu.
Yes.
Mwanamke akakiri ni kweli huyu bwana huwa ananifuatilia, ila nilishamwambia 1 2 3.
Yeah.
Jamaa akamwambia okay, sawa, achana naye, sitisha mawasiliano naye, usiendelee kuchat naye. Binti akasema sawa.
Yeah.
Siku zikaenda, siku moja wamekaa wanapiga tu story hapa na pale na nini, kumbe yule binti anawasiliana na jamaa kwa siri.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa amechukua simu aangalie ni nini sijui walikuwa wanafanya, akachukua simu aangalie. Ghafla jamaa akatuma meseji ambayo unajua mtu akituma meseji ambayo ni endelevu, unajua kuna kitu kilikuwa kinaendelea nyuma.
Yeah, sawa kama kubali.
Kwa hiyo jamaa alivyo tap kuangalia, walikuwa na chat na ni conversation ndefu. Of course kilichofuata alimchapa tu kofi, yani
Okay.
piga kofi moja zito zito sana. Sasa ilikuwa ni majira kama ya saa 4 kuitafuta saa 5.
Yes.
Umeona uzito wa lile kofi, yule binti alikuja kuamka saa 9 na hajui nini kimetokea. Ukimuuliza tu anakwambia ni kama ile sikio linauma, nasikia tu maumivu upande huu awe, kwani umekuwaje? Hata sijui, yaani hajui nini kilifanyaje kilitokea. Sasa tuachane na tukio la kofi, tuje kwenye maamuzi ya ghafla baada ya bwana mkubwa kukutana na kitu kama kile. Zinapotokea moments ambazo ni za kushtukiza, ambazo zinaleta hasira za hapo kwa hapo, mwanaume afanye nini hasa wale wenye hasira kali?
Tunarudi pale pale, anatakiwa kuwa na self control, anatakiwa kuwa na uwezo wa kujidhibiti mwenyewe. Imekuja hasira ya haraka sana, anachotakiwa kukifanya ni ameshajigundua. Ukisha kuwa na hasira kali unajijua. Ndio maana wengine wanasema mimi na hasira sana najijua, ndio maana niliamua tu niondoke. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba ukakaa kimya, ukawa na uwezo wa kulibeba, kwa sababu ndio wanaume wenyewe, ukalibeba alafu ukalisolve baadaye hasira zikiwa zimeshaisha. Au wengine wanashauri kwamba ukijihisi umepata hasira ambazo unaweza ukapiga mtu pale pale, wanasema kaa kimya, hesabu 1 mpaka 10, alafu ndio ufanye maamuzi. Au umeona? Lakini principle ni kwamba, au kanuni ni kwamba wengine wanasema ondoke eneo hilo, lakini ukweli ni kwamba ni kujipa muda ili ufanye maamuzi baadaye hasira zikiwa zimetoka, kwa sababu hasira huwa zina tabia ya kuja na kuondoka. Kwa zikija muda huo ukafanya maamuzi hapo hapo. Yaani kwa mfano ilishawahi kutokea, niwahi kuona mtu mmoja kanisani, Kanisani harambee imepita haraka haraka, harambee ile watu shangwe na nini, watu wanasimama wanaahidi mimi nitatoa 500,000, mimi nitatoa ngapi, na jamaa akasimama vupa akatoa akasema mimi nachangia hapa milioni 1. Umeona? Lakini baadaye alivyokuja kufuatiliwa na yule mtunza fedha kwa ajili ya kile ambacho ameahidi akaanza kujutia kwa nini aliahidi, kwa sababu furaha zilizidi. Kwa hiyo kutoa maamuzi katika muda ambao unajihisi una hisia kali hizo za furaha au za hasira, lazima ilete madhara, itaongeza matatizo mara mbili. Kunachotakiwa ni mazingira kama hayo, una hasira kali imekuja, kaa kimya, fikiria, jipe muda wa kufanya maamuzi baadaye.
Na tukisalia hapo hapo kwenye point ya hasira na maamuzi, kuna migogoro huwa inatokea katika maisha ya ndoa, katika maisha ya mahusiano.
Mhm. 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 Yeah. Mhm.
Ni mwenza wako amekuudhi na umekasirika kwa kweli, hasira zimekuja na mnahitaji msuluhishe.
Yes. Mhm. Mm, yes.
Ni lazima ukae usubiri hadi hasira ziishe, ndio maana yake hadi msuluhishe, si ndio?
Mm. Mm, ndio ni lazima.
Lakini ukikaa msuluhishe, mnaanza kuongea, zinaanza tena kupanda hasira ukikumbuka kile ambacho amekufanya. Hiyo nadhani kuna uzoefu kama huo mwalimu.
Yeah, yeah, nina uzoefu kama huo.
Sasa kipi kifanyike kwa watu kama hawa, kwa wanaume?
Yes.
Kwa sababu tunazungumzia sifa za mwanaume, si ndio?
Mm.
Au awe na uwezo wa kujicontrol na kuziendesha hisia zake, lakini kwenye hasira kuna mambo kama haya.
Kwa- yeah. Mm.
Anaweza kasikiliza binti hapa akasema sasa mwanaume hawezi kucontrol hisia zake, lakini pengine utatufundisha kwa wanawake wafanyaje wanapoona mwenzi wake amepatwa na hasira na vitu kama hivyo.
Mhm. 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 Yes.
Pengine kutakuwa na mada kama hiyo hapo mbeleni, lakini hebu tujikite hapa hapa kwa mwanaume anapojikuta katika hali hiyo, ili abaki kuwa mtu sahihi kwa mwenzi wake, kipi kifanyike katika kusuluhisha migogoro?
Mhm. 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 Sawa. Katika kusuluhisha migogoro, kinachosababisha mgogoro kulipuka na upate hasira zaidi, hata kama ulikuwa hauna hasira zaidi, inategemeana na yule unayemweleza au yule unayetatua naye tatizo, anaitikia vipi. Kwa hiyo manake anayekuchochea katika hali hiyo, sidhani kama kumbukumbu za tukio lililofanyika zinaweza zikachochea kwa kiwango kikubwa sana, zitachochea kwa kiwango kikubwa, lakini kama uliweza kudhibiti zile hasira za mlipuko wa kwanza, hizi hawezi kushindwa, lakini zitachochewa zaidi na yule anaitikiaje. Hujawahi kuona mtu wanatatua tatizo lakini akasema yaani alivyojibu vile tu nikamwasha makofi pale pale.
Yeah, inatokea. Asante, asante. Moja ya sifa ambazo pia huwa zinaangaliwa kwa mwanaume ni tabia na maadili mema.
Yes.
Ni tabia zipi ambazo zinapaswa kuonekana kwa mwanaume, binti anayechumbiwa?
Mm, mhm, mm.
Moja ya tabia na maadili ambayo anapaswa kuyaangalia pia kwa makini ni yapi?
Aha. Kwanza kabisa habari njema unachotakiwa kuijua ni kwamba maadili mema au tabia njema. Maadili na tabia ni vitu viwili tofauti, unajua? Kwa tabia ni yale matendo ambayo yanaonekana mtu kuyafanya, mwenendo wake. Lakini maadili hizi tunasema values au tunasema yale mambo ambayo kwenye jamii husika yanaonekana yana thamani, yanaonekana haya ndio yanayotakiwa. Kwa inaweza ikawa ni maadili lakini hayatakiwi. Kwa ni maadili ndio ndani ya jamii ila hayatakiwi. Kwa tunaposema tabia, nijikite sana kwenye tabia, tutahusianisha na maadili kidogo. Kwa tabia inaonekana kwa macho ya nyama, ndio kitu ambacho hatuwezi kudanganyana, wala mtu anaweza, tabia yako inaonekana kabisa, yaani unaweza ukawa maneno unaweza ukayadanganya, ila tabia huwezi ukaidanganya. Kwa hiyo kuamua hii tabia ni nzuri au tabia ni mbaya. Kwa mfano wewe ukitaka kujitathmini, mimi nina tabia nzuri au na tabia mbaya, manake ni kwamba ni kuangalia tu, je, ninachokitenda mimi, ninachomtendea fulani au ninachowatendea watu fulani, ningependa na mimi nitendewe? Umeona? Kwa kujivalue, unajitathmini na tabia nzuri au mbaya.
Hapo ni kujivalue wewe mwenyewe sasa, na kwa wanao kuvalue, wanao kutathmini.
Wanaokutathmini sasa ni lazima wawe na standard ya tabia njema, yaani ni lazima kuwepo na huyu ana tabia njema kwa kutumia nini? Sasa katika mifumo yetu ya elimu ya kila siku inatupa mfano vyanzo vya maadili tunasema, au vyanzo vya maadili mema, vyanzo vya tabia njema. Tunasemaga kuna familia, kuna dini, kuna shule hizi ambazo zinahusika na malezi. Hizi ndio zinatuletea tabia njema. Kwa zile zimetufundisha nini katika tabia njema? Kwa unajikuta kama ni mtu amekulia katika dini, tunajua tabia njema za dini zikoje. Kama amekulia katika familia nzuri, tunajua tabia nzuri zikoje. Kama amekulia wapi, kwa sehemu iliyotulea inakuwa inatuambia tabia nzuri ni zipi. Lakini naweza nikaenda kwa kina kidogo katika kuzidadavua sasa hizo. Tuna issue ya uaminifu. Uaminifu ni sehemu ya tabia njema. Na uaminifu unaonekanaje? Huwa anasema kwamba kuna baadhi ya watu wanasema unachokifanya ukiwa peke yako ndani kinaweza kikaamua tabia au uaminifu wako. Lakini pia uaminifu unaweza ukaonekanaje? Naweza nikakupa shilingi 10,000 nikakuagiza ukaninunulie kitu kinachogharimu shilingi 9,500, unatakiwa kurudisha 500. Sasa usiporudisha 500, hata kama ilitakiwa kurudisha 100, usiporudisha 100, una question uaminifu. Umeelewa?
Vitu vingine hasa kwenye uaminifu, lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakizungumza ni kuna tabia mbalimbali ambazo sio nzuri. Wizi, uongo, umeona, ulevi, kupigana, vyote hivyo vinatafsirika hasa kwenye jamii yetu kuwa ni tabia mbaya. Kwa tabia mbaya inaonekana kwa macho, tabia nzuri inaonekana, na watu wengine wanaweza kukutathmini kuwa na tabia nzuri au mbaya. Kwa hiyo ina wigo mpana sana, lakini kiufupi tu ni
Ya, kuna baadhi ya tabia au maadili
Yes.
hapa nitakuuliza maswali mawili alafu move katika kipengele kinachofuata.
Yeah.
Kwenye suala la uaminifu, kujitathmini wewe mwenyewe ni sawa kama ulivyosema kwamba kile unachokifanya ukiwa peke yako kinatathmini tabia au kinaweza kikawa kipimo halisi cha uaminifu wako.
Yes. Yes.
Sasa wa habari gani kwa yule ambaye anahitaji kupima uaminifu wako kwa vitu ambavyo wewe mwenyewe ni personal, yani kuna vitu ambavyo unavifanya tu wewe mwenyewe, hakuna mtu anayevijua zaidi ya wewe, aidha na yule mpaka ambaye umeshiriki naye kitu kama hicho.
Yes, ndio. Yes. Aha, okay.
Kwa mtu ambaye anatafuta mtu ambaye ni sahihi, sasa anaangalia kigezo cha uaminifu, atawezaje kujua kwamba huyu bwana mkubwa ni mwaminifu au la?
Yeah. Yes. Sawa kabisa. Kitu ambacho nimejifunza baada ya kuona waajiri baada ya kuona waajiri hao wameomba kazi na watakao kuajiriwa, moja ya kigezo wanachotuambia ni uwe na marefari watatu. Wanakuambia pale weka uwe na marefari watatu. Muda mwingine kuweka mawasiliano ya refari sio muhimu, wanasema ambatanisha na barua zao. Lengo ni kwamba wanataka kupata mtu sahihi mwaminifu wa kufanya naye kazi, kwa sababu moja ya kitu msingi sana kwenye mahusiano na kitaamua muendeje ni uaminifu. Kwa hiyo kumtathmini mtu mwingine uaminifu wake kama ni kwa haraka na uwezi ukaona, kwa sababu tabia haijifichi. Umempata mchumba, haujapata nafasi ya kuishi naye miaka miwili mitatu, si ndio? Hujapata kuishi naye muda mrefu na hujamjua kwa kina, na kuna baadhi ya mambo hautayajua, nikuhakikishie, mpaka utakapokuwa ndani ya ndoa. Sasa utajuaje? Referee anasema mimi huyu mtu hata simjui. Yaani nani huyu mwajiri ambaye anataka kukuajiri kazi, anasema hata hakujui, lakini kwa sababu ya vigezo alivyoweka atakujua kupitia vigezo alivyoweka, hakujui hata tabia. Lakini nakujua vipi zaidi juu ya ulichokisema ni sahihi? Kuna watu ambao umekaa nao, ndio maana nasema niwekee marefari watakaonithibitishia. Kwa hiyo inatupa principle gani? Kwamba huyu mtu anatakiwa awe mwaminifu na ajulikane kuwa ni mwaminifu na watu wengine. Tena sio tu watu wengine, watu wengine ambao ni sahihi kiasi kwamba kama wewe ulivyosema, unavyoomba kazi hivi ni mweke Manuel Sahi kama referee? Hapana, mweke kwa kuna watu creditable. Ndio maana kwenye kuwekwa kumwandika referee pale lazima uweke cheo chake.
Yani sasa mwalimu, hapo hapo tu sasa, unajua kuna watu ambao wanaishi kwa kulinda nafasi zao sana.
Yes. Yes.
Kwa mfano the way unavyonifahamu kwa kipindi ambacho tumeshafahamiana, laisi hata tumekaa wote kwa miaka kadhaa tumefahamiana, unanifahamu na nini na nini, kwa jinsi ambavyo mimi ninaheshimiana na wewe, kuna vitu ambavyo nakuhakikishia kamwe hautavijua kuhusu mimi.
Yes. Yeah. Sawa kabisa.
Yaani kuna vitu ambavyo tutakaa tutaenda mpaka siku aidha ninakufa hautavijua kuhusu mimi, si ndio?
Ndio.
Tunashuhudiaga kuna watu inatokea ni msiba, ndio anatokea mtu huyu jamaa na watoto wake wawili.
Sawa kabisa.
Sasa hivyo pia vizingatiwe, au sasa vingine tunasema vinabaki tu sasa, Mungu mwenyewe aamue labda kuviweka wazi, au kuna namna mtu anaweza akatengeneza vipimo fulani vya kugundua kwamba huyu mtu bwana kwenye hii engo, kwa sababu unajua uaminifu upo pia katika engo tofauti tofauti. Yaani mimi na wewe tumefahamiana katika kazi, mimi ni mwandishi, mtu wa media, sijui kukutapeli kazi yako, kila kazi ukinipa naifanya kwa uaminifu kabisa.
Nyingi sana.
Tukikubaliana swala la muda tukutane saa 2, tunakutana saa 2.
Yes.
Ukisema kitu fulani perfect kabisa, ukaweka tiki, bwana mkubwa ni nani?
Mwaminifu sana ya.
Ni mwaminifu. Kumbe back tukitoka mimi nimekuzunguka, napita na wife na haujui na hautajua, si ndio?
Sawa sawa. Okay.
Na tunaendelea kuishi. Ukiulizwa Sam vipi?
Amenyooka, hana kona kona, hana mambo mengi. Sasa vitu kama hivi, huu ndio uaminifu wenyewe tunaozungumzia. Kwa binti ambaye sasa anamwangalia kijana, anampima, anamvalue, kuweza kufahamu engo hii ya uaminifu katika swala zima la mahusiano kabisa, specialized.
Yes.
Kuna kipimo ambacho binti anaweza akakitumia kujua kwamba huyu bwana katika engo hii ni mwaminifu, licha ya kwamba tunaangalia uaminifu katika ujumla wake.
Sawa. Yes, kipo kipimo ambacho anaweza kukitumia.
Naam.
Na kipimo chenyewe kulingana na kwamba sisi wanadamu tuna ukomo wa kuona, na unaweza ukatuficha kweli tusione, lakini Mungu hawezi kufichwa, anaweza kuona kila kona. Kwa sasa kitu ambacho anaweza kukifanya huyu binti, kwanza hatakiwi kupuuzia eneo la kumuomba Mungu kumpa mtu sahihi. Lakini kitu kingine ambacho ni physical anaweza kutumia kama kipimo, kwa sababu hivi vigezo ambavyo nimevisema mpaka sasa hivi ni vya lazima, yani ni vya lazima vionekane kwa huyo mtu. Lengo ni kwamba huyu mtu ambaye unakutana naye au huyu mtu mwanaume ambaye binti anakutana naye, anatakiwa hivi vigezo kwanza vionekane vyote. Na huyu mtu hatokei from nowhere, anatokea kwenye system of life, anatokea kwenye mfumo fulani wa maisha. Kwa ule mfumo fulani wa maisha, kila mfumo unatupaga matokeo fulani. Kwa hata kama utaficha, tunajua kabisa mfumo fulani unatupaga matokeo fulani ya maisha. For example, familia yoyote ile ambayo ina maadili na ina mfumo wa tabia njema, output yake, matokeo yake ni watu wenye tabia njema, watu ambao ni wacha Mungu. Yani wewe sasa sizungumzie tu anasali, tuchukulie okay, mcha Mungu anasali vizuri, anatii Mungu, anafuata mambo mazuri ya kijamii, ametokea kwenye huo mfumo, matokeo yake ni mtu mcha Mungu mwenye mfumo mzuri. Kwa hiyo kuna vigezo hivi ili uweze kuwa na uhakika wa visivyoonekana, lazima vigezo fulani usivipuuzie. Ingawaje nafasi ya Mungu ni ya muhimu, kwa sababu unaweza ukasali, ukafanyaje, ukafanya kila kitu. Lengo ni kwamba Mungu sasa akusaidie kuona vile ambavyo wewe huwezi kuviona kwa nyama.
Swala la mipaka likoje kwa mwanaume?
Ya swala la mipaka ni kwamba unapokuwa tayari, yani mwanaume yoyote ambaye huyu tunasema ni sahihi, umefikia kwenye hatua ya kucheki vitu, unamuona jinsi anapokuwa na mipaka na wanawake wengine. Lengo ni kwamba sio kila mwanamke unaweza ukamsogelea kwa aina yoyote au kwa aina ya 100% kabisa. Kwa kama huyu ni rafiki, ajulikane ni rafiki. Kama huyu ni mfanyakazi mwenzako, ajulikane ni mfanyakazi mwenzako. Kama huyu ni dada, ajulikane ni dada. Kama huyu ni, kila mmoja ana uwezo wa kumweka kwenye mipaka na akaisimamia hiyo mipaka. Hii ni sehemu ya mada. Sasa ukimkuta mwanaume ambaye hana mipaka, kila mwanamke anaweza akakumbatiana naye kwa namna ya kimahaba, wakapigana makisi, wakashikana mikono, wakafanyaje, hata kama watakwambia ni marafiki, so far hawana mipaka. Ukiona wanaitana majina ambayo hawakupaswa kuitana, yani wao wanajiita ni marafiki, wao wanajiita ni kaka na dada, lakini ukiangalia majina wanaoitana nayo wakiwa live au wakiwa wanachat kwenye simu, wakiwa wanapigiana simu, yatakwambia kwamba wana mipaka, wana mipaka. Kwa mwanaume mwenye maadili ni mwanaume mwenye mipaka na wanawake wengine. Hata ukiwa naye atakuwa na mipaka, tena itakuwa mara mbili ya aliyoiweka.
Asante. Kwa binti sasa ambaye amesikiliza sifa hizi hapa zote ambazo tumezungumzia kwa mwanaume, mwanaume rijali, mwanaume mchapakazi, baba wa familia, mwanamke au binti ambaye amesikiliza hizi sifa ambazo tumezichambua hapa kwa undani wake kabisa, atajuaje sasa huyu ndiye? Ameshapima, ameangalia, sawa, amekutana na vijana wawili watatu, wana sifa zinafanana fanana, ataconclude vipi na atajuaje kwamba ehe, huyu ndiye?
Sawa. Kuconclude, kujua huyu ndiye, sikilize kutoka kwenye mfano wa kwangu mimi mwenyewe. Mimi wakati nilikutana na machaguo mengi sana ambayo ningeweza kuchukua kati ya yeyote akawa mke wangu. Inawezekana. Lakini ni kipi kati ya hao wengi, walikuwa takriban 6. Kati ya hao 6 ilikuwaje mpaka nikasema huyu ndiye? Sasa kunisikiliza. Kitu cha kwanza kabisa, wakati na niko na huo mchakato, nilikuwa tayari nimeshafafanua, nimeweka kwenye orodha vile vigezo sahihi ambavyo nilikuwa na vihitaji, kuanzia vigezo vya lazima na vigezo vya nyongeza, kwa sababu katika vigezo vya lazima tumevisema, hatuwezi kuvipuuzia vigezo vile vya matakwa binafsi. Kwa mfano, nataka awe mrefu mweupe, nataka awe mnene, umeona, nataka awe amesoma elimu fulani, awe na kabila fulani, umri fulani, anatokea mkoa fulani.
Okay. Kabila fulani, anatokea mkoa fulani.
Huwezi ukaviepuka hivyo, yes, sababu ni moja ya vigezo ambavyo vinakusaidia kuja kuyabeba yale mapungufu yanayotokana aidha na malezi au mkoa anaoishi, kwa sababu mazingira yanaathiri tabia zetu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nilichokifanya ni kwanza nilikuwa na orodha ya vigezo sahihi ambavyo vigezo sahihi na vile vya nyongeza ambavyo mimi navihitaji. Kwa hiyo nilivyoanza kukutana nao, nilichokuwa nakifanya ni kuangalia tu, yani namtathmini kadiri ya orodha, kadiri ya vigezo kwenye checklist nilivyoviandika. Nilikuwa kabisa ninavyo na nimeviandika kwenye notebook na nilikuwa navipitia mara kwa mara kiasi kwamba visitoke kichwani. Kwa hata nikikutana naye mkoa mwingine vipo kichwani, sina haja ya kutembea na notebook naenda naangalia huyu huyu, hapana. Sasa kuna kipindi nafikiaga kama ni nguo unakuta jinzi zote kali, unatakiwa uchague moja.
Yeah. Moja.
Kama ni gauni zote kali, unatakiwa uchague moja.
Zinaita
Yaani kama ni maepo yote mazuri, unatakiwa uchague moja.
moja.
Kwa hiyo ipo hiyo hatua, unakuta labda mbona huyu ana vigezo vyote, labda huyu ana vigezo vyote, labda ana vigezo vyote, inafikiaga hiyo hali. Umeona? Kwa hiyo mimi nilichokifanya nakuwa naangalia, okay, nilisema awe mcha Mungu, ndio ni mcha Mungu na anajulikana kuwa ni mcha Mungu, matendo yake yanasemaje? Ah, huyu vigezo kama familia, ametokea familia gani? Familia yenye maadili, inajulikana kuwa na maadili mema, naangalia amekizi kabisa.
Kwa hiyo kiufupi akawa amekidhi vigezo vyote. Sasa ulijiridhisha vipi sasa? Kwa sababu sio kwamba ni huyo tu alikuwa amevikidhi vyote, yumkini kuna wengine wawili watatu walikuwa wamekidhi vigezo vyote kama huyo.
Namna ya mwingine, yes. Ni vyote, yes. Ya.
Sasa ulihitimisha vipi kwa kutambua ndio yeye?
Nilihitimisha kwa sababu ya sikuacha pia kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ishara yake pekee ni unapata amani ya, niseme amani ya moyo, amani ya akili, amani si yani, unapata tu amani na unakuwa comfortable kwamba huyu niko naye very comfortable. Kwa hiyo nikapata tu ile amani ya ndani huyu. Kwa hiyo kuna wengine unaogopa kusema ndio kwa sababu unajihisi mashaka ndani, unajihisi hauna ile imani. Unajua moja ya tunda la Roho Mtakatifu, moja ya tunda la Roho au la kukwambia hicho ulichofanya ni sahihi, ni ile amani ya ndani unayoipata. Ukiona sehemu haupati amani ya ndani, ni ishara wazi kwamba hiki kitu kina mushkeli.
Kwa ina maana niulize swali la uchokozi, umejitolea mfano walikuwepo sita.
Yes.
Je, ni kwamba hao sita wote uliingeje kwenye mahusiano ukaingeje hapa, hapa sipati amani hata kama na sifa zote, au ilikuwaje?
Yeah.
Kwa sababu kuna baadhi ya vijana pia unakuta kijana anasema anadate mabinti watatu, wanne, watano, wangapi, anasema katika hawa sasa humu lazima nitoke na nani na mmoja.
Yeah. Yes. Yeah. Huyo. Swali zuri sana na pengine tulitakiwa kulisema mwanzo, lakini tumeacha kulisema.
Ndio.
Hivi vigezo vyote unatakiwa kuvitathmini kabla haujaingia kabisa kwenye mahusiano. Uko kwenye hatua ya kwanza ya mahusiano ambayo tunasemaga casual friendship, urafiki wa kawaida. Kwa sababu ukiingia kwenye mahusiano tayari umeingiza upendo, umeingiza upendo. Sasa upendo wa hatua za mwanzo unakuwaga unafumba macho, huwezi ukaona hivi vigezo, huwezi kuviona. Ulikuwa unamuona kabisa, mimi sihitaji mwanamke wa rangi ya chocolate, nataka mweupe. Sasa umekutana naye wa rangi ya chocolate, kwa sababu tayari umeshaingia kwenye mahusiano, unasema ah, fresh. Kwa hiyo hicho ni kigezo ambacho hakiwezi kuathiri mahusiano yenu so far. Sasa twende kwenye kigezo ambacho ni cha muhimu na cha lazima. Kwa mfano, umekutana na mwanaume ambaye hana hisia za uwajibikaji na sio mwajibikaji, au tuache huko huko, itakuwa ngumu zaidi. Twende maadili. Umemkuta anakunywa pombe, umemkuta huyu kumbe ni mwizi, umeingia kwenye mahusiano ukakuta ni mtu wa wanawake sana, yaani tabia yake ni chafu. Sasa kwa sababu tayari upendo umeshaingiza, umekuweka upofu, hauwezi kuona inavyotakiwa, akili yako haifanyi kazi inavyotakiwa.
Wewe unachukulia ni swala la kawaida, ni mtindo wa maisha
Unachukulia ni swala la kawaida, alafu unasemaje? Unasema ah, nitambadilisha.
na atabadilika.
Atabadilika.
Unaamini kwamba atabadilika tu kadri tunavyoendelea.
Atabadilika. Nitambadilisha. Kwa hiyo unaweza ukajikuta tayari unasema ndio kwa mtu ambaye Ungekuwa na macho makavu ya kuona vizuri kabla haujafumbwa na upendo, ungesema hapa hanifai, atawafaa wengine.
Kwa hiyo tunaweza tukahitimisha kwa kusema kwamba final say au hitimisho la mwisho ni Mungu mwenyewe atakupatia ishara yake mwenyewe, aidha atakupatia amani ya moyo, pengine hivyo,
Ehe, ambayo yes, ehe, mengine sasa checklist yako itakwambia kwamba huyu amefit.
na checklist yako pia itakwambia
Sasa katika amefit ili niseme huyu, amani yako ya moyo itakwambia si huyu. Yaani hata upati shida, yaani hata usikiti, hata ujuti.
haujuti.
Yaani unaona kabisa sijafanya makosa.
Okay, mpenzi mtazamaji wa EMMAGRETH, tulikuwa tunajigusia, tunapitia katika sifa ama vigezo vya mwanaume sahihi wa kuingia naye katika ndoa, katika mahusiano ama katika uchumba, na tumepitia sifa kadha wa kadha za mwanaume. Na je, ni zipi sifa za mwanamke sahihi? Kwa sababu tumewachambua wanaume sana. Nikwambie tu usikae mbali na simu yako hiyo, weka bando la kutosha. Video inayofuatia tutapitia sifa za mwanamke sahihi kwa kuingia naye katika mahusiano ya mahusiano, uchumba, hata mpaka ndoa. Mimi ni Samuel Bureta, tulikuwa naye Mwalimu Emmanuel Sai. Kwa sasa hatuna la ziada, tukuambie tu bye bye, tukutane kipindi kijacho.